Kwa jina naitwa Juma Chumjuma, ni mrajisi wa Baraza la Sanaa, Siasa, Filamu na Utamaduni Zanzibar. Tumeendelea na ziara zetu za kukagua maeneo mbalimbali ambayo yanafanya shughuli zetu za sanaa na burudani. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaofanya biashara ya burudani wanatii sheria yetu, sheria namba 7 ya mwaka 2015. Sheria hii inaelekeza kwamba eneo ambalo linafanywa burudani kuwe kuna leseni ya burudani, lakini pia makundi mbalimbali ambayo yanaenda kufanya burudani wakiwemo vikundi vya sanaa, ma DJ hawa lazima wawe na leseni. Lakini pia kuhakikisha kwamba wanazingatia muda ambao umeandikwa ndani ya leseni ambao ni saa 6 kamili, iwe ni sehemu ni muda wa mwisho kufanya burudani. Lakini pia ni kwamba sauti zile ambazo wanapiga ile miziki ama aina nyingine za ngoma, basi at least ziwe ni sauti za kawaida zisizokuwa na sauti kubwa kiasi cha kukera waliozunguka eneo lile la biashara ya burudani. Lakini mwisho ni kwamba tunahakikisha katika kaguzi zetu kuna at least kupungua ama kutokuwepo kabisa vitendo au mienendo ambayo inapelekea kuvunja maadili, mila, desturi pamoja na utamaduni wetu. Kwa hiyo kwa leo hii takriban maeneo 9 ama taasisi 9 tumezitembelea na tumekuta baadhi ya taasisi ziko vizuri, wako na leseni, makundi ya sanaa yako na leseni na baadhi ya ma DJ, lakini pia baadhi yao kwa mfano makundi kama matatu ya ma DJ walikuwa tayari leseni wanasema wanazo, lakini hatukuziona sisi. Katika tafsiri ya haraka ni kwamba hapo leseni haipo. Lakini pia baadhi ya maeneo ni mapya ya burudani haya yanaita mabaa. Tumekuta mabaa kama mawili haya ni mapya, lakini tayari yameshaingia katika biashara kufanya burudani, tukakuta na wao hawako na leseni. Kwa hiyo tumechukua hatua za kutaka kwanza wasimame mpaka pale taratibu zitapokuwa zimetimiwa. Lakini pia ni kwamba wote tumewataka wale ambao wana mapungufu ya kisheria siku ya Jumatatu wafike ofisini kwa ajili ya maelekezo na taratibu nyingine. Halikadhalika niendelee kusisitiza kwa wafanyabiashara hawa pamoja na wadau mbalimbali, tufanye sanaa, tufanye burudani, lakini tusisahau mila zetu, maadili na desturi. Halikadhalika tusisahau uwepo wa sheria hii ambayo inasimamia, inaelekeza namna bora ya kufanya sanaa. Na pale ambapo inapotokea kwamba sheria hii inakengeukwa, ni lazima tuchukue hatua kama hizi kuwataka wasimame, lakini pia yule ambaye anatakiwa kulipa alipe kwa utaratibu ambao upo. Lakini pia ikibidi sasa tunakwenda vile vile kwenye hatua nyingine ya kuwataka sasa walipe faini na mambo mengine. Kwa hiyo all in all ni washukuru wale wote ambao wameonyesha mashirikiano, ingawa baadhi ya maeneo kidogo tulikuwa tunakinzana kinzana kwa sababu naamini mimi ni uelewa, lakini baada ya kwamba tumeendelea kuwahamasisha na kuwaelimisha tumefikia target ambayo tumelenga na maelewano. Kwa hiyo imani yangu baada ya ziara hii wengi tuliowafikia watakuwa ni watiifu wa sheria na taratibu zetu.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.